Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kutupitia tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Yammi TZ, msanii wa Nandy. Inaonekana huyu dada kwa kweli toka ameambiwa na Baba Levo kwamba amepoa sana. Huyu dada amepoa sana. Sasa ameamua kuonyesha kwamba yeye hajapoa, kila siku anakuwa mpya. Kila siku anazidi kuonyesha kwamba yeye ni bora na wote tumekuwa tunasema amepoa, hajapoa. Mtoto kwa kweli yuko vizuri, yuko sexy, yani yuko vizuri sana. Kana nyonga fulani hivi, ndio maana kanajiita kenyewe, mama yake alikamwambia kanafanana na Ray C. Kwa hiyo kanajaribu kuonyesha ubora wa Ray C kwamba umeshahamia kwa Yammi. Yammi yuko vizuri sana na sasa hivi kachaluka, unaambiwa Insta, TikTok kule hapa kamatiki, hapa tulii kabisa, kwa sababu kila siku kanaonyesha uwezo wa kukata kiuno, kunyonga. Kako vizuri sana kiukweli, kanafaa kwa matumizi ya binadamu kama watu wanavyosema walio wengi, kwamba kweli mtoto huyu ni wa moto kweli kweli na anafaa kwa ajili ya matumizi yetu sisi wanyama, wazee wa kazi kazi. Sasa kuna video moja hapo imeweza kupostiwa ikimuonyesha udada akiwa anakata kiuno. Tukiachana na ile video ambayo alikuwa amekaa akiwa ananyonga kweli kweli, lakini sasa kuna video nyingine tena hapa ameweza kuiposti akiwa anakata kweli kweli. Mtoto anajua mpaka anakira. Yammi msanii wa Nandy ni fundi, yani ni fundi. Alafu anakuambia akana mwanaume, shamba halijawahi kulimwa, maanake bado ni kabikra. Lakini watu wakasema kwamba sasa wewe bikira gani unajua kunyonga kiuno hivyo? Jamani, kucheza na kuwa bikira ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo huyu hapa anajua kukata kiuno, lakini huenda hawajawahi kulima shamba lake toka amezaliwa mpaka leo hii. Bado yuko hivyo, yuko pure kabisa, ni mpya. Kwa hiyo yeyote ambaye anataka kuwa naye mwanamke basi amcheki. Bado ni mpya kabisa. Sasa tuangalie video ambayo imeweza kupostiwa ikimuonyesha dada akiwa ananyonga kiuno kweli kweli. Akiwa anakata kiuno cha hatari. Kama tuangalie video, huyu akasema kwamba simlisema akapoza, sasa ameamua kuja upya. Anasema kwamba pamoja na hicho kiuno lakini bado hajachangamka. Licha ya kukata kiuno lakini bado hajachangamka. Anasema kwamba umeona bado kabisa, aendelee, tumpe miezi 6 atakuwa ameshaiva. Sasa kwa makasiriko jamani hayo, mtoto mbona amechaluka kweli kweli. Anasema sema wakirupukaga kumtoa hawakumtrain kistar, okay? Walikurupuka kumtoa hawakumtrain kistar. Taratibu tu atakuja, maana hata Zuchu pia alikuwa ni hivyo hivyo. Zuchu mwenyewe watu walikuwa wanasema kwamba oh, amepoza Zuchu ana nini nini, mara Zuchu anaimba taarabu, imekuwaje? Jamani, lakini sasa hivi Zuchu ameshakuwa ni wa moto kweli kweli, anakata manyonga, anakata kiuno kama hatari hatari. Wasema ni mzuri kuliko Zuchu. Ni mzuri kuliko Zuchu mwanamke, yani nakapenda sana. Hata kama timu Zuchu mtachukia, ila ukwendo huo, huyu mwanamke ni mzuri kuliko Zuchu. Sasa kama tulikuwa tunamtia ndimu tu, haya akashachachuka sasa mwenyewe, ameamua arudi upya na aonyeshe uwezo wake wa kukata kiuno. Sasa kama ni mzuri jamani, ni mzuri, tuacheni unafiki. Sasa huyu nasikia ni bikira jamani, hivi ni kweli? Anasema wapi bikira wa hivi? Sasa kwamba likiuno ligumu alafu anaonekana ni mpuuzi tu. Jamani. Jamani, jamani, nasema kaandika kitu kibaya sana. Sema huyu dada yupo kama vile hayupo. Mbona sijawahi kumsikia? Wanasema kwamba anashtuka au anakatika, mbona haeleweki jamani. Anasema akavaa mkanda wa Billnass. Mkanda aliovaa ni wa Billnass. Anasema nilikuwa nikizungusha hivyo kabla niokoke. Baada ya kuokoka niliacha hayo mambo na sasa hivi namtumikia Mungu na sitaki kabisa kurudi kwenye mambo yangu ya kipuzi niliyoyafanya huko miaka ya nyuma. Anasema nimependa kiuno chake jamani, yuko very sexy jamani, aka dada kazuri. Nandy amejipatia msanii. Angalia Billnass asije akamchukua, maana hawaelewekagi hawa wanaume wa siku hizi. Kwa sababu nashangaa Nandy pia na Billnass akawa anapita pita huko anaangalia hizi video anasema da, mtoto ni wa moto. Kwa hiyo akajikuta anamchukua. Anasema kama nimependa kiuno chake, anasema kama hata hivyo bado kapoa tu kama uji wa mgonjwa vile. Kwani anafanya nini hapo jamani? Anasema kwamba shida anavaa mtumba, ndio changamoto tunapoanzia hapo. Sasa kwani mtumba na nini jamani? Basi tunavaa na tunaishi. Anasema shida anasema kwamba hatimaye kibatali kimewaka sasa mafuta. Kimeongezwa mafuta taa na kimewaka. Sema alikuwa ugenini sasa hivi kashakuwa mwenyeji. Kidogo tu, lakini Zuena ni kama Zuena aliyepoza, asituchanganye sisi. Sasa kwamba chezea gigi wewe, alimsifia kiuno kizuri, hayo ndo mambo yake sasa. Anasema anafanya nini hapo jamani? Mbona mimi sielewi, anacheza au anajikunguta? Anasema ana kiuno hadi kinatia Hamasa kuwa naye. Wanasema kwamba ana mitumba yake jamani, ajuagi kuvaa nguo akapendeza udada. Poleni jamani. Wanasema lakini kwa nini acheze kwa kupoza hivyo jamani? Hata kama anacheza lakini amepoza bado tu. Wanasema sema ana tumbo lake zuri sana, tumbo flat, natamani sana kuwa na tumbo kama la kwake, maana mimi nina tumbo kama pakacha. Wanasema kwamba huyu mtoto ana kitovu kizuri jamani, ka I say Nandy, naomba unifanyie taratibu, huyu mtoto nimpate. Wanasema kwamba ni swala la muda tu. Acheni vita ya maneno, mnapenda kuharibu watoto wa watu jamani. Msimjaze kichwa huyu, msimjaze kichwa. Wanasema kwamba hamna kitu hapa jamani, ndio gharama za usanii, lazima ujitoe akili, ufanye kitu ambavyo hata ambavyo havifurahishi jamii, unavifanya tu wewe. Wanasema kwamba amechachuka, she is more beautiful than Nicki Minaj. Wanasema kwamba kigumu kama changu tu. Wanasema kashachachuka tayari sasa huyu binti. Kwani Nandy amemkataza kucheka? Wanasema huyu mapema tu anaenda kuwa kupigwa mimba na wahuni. Diamond sema tu hajamuona. Diamond, kwa Diamond ndo mzee wa watoto kama hawa, watoto za hivi Diamond ndo za kwake. Wanasema mimi nimemsahau wallahi, ni nani kwani? Wanasema usisababishie tukapata dhambi za bure tu asubuhi hii. Wanasema hapo ndio mtamheshimu Diamond kwa kuwatoa wasanii wake. Huyu binti tokea katangazwa hadi leo hakuna jitihada zingine za kumsukuma mbele, hata tumemsahau kama yupo. Kufungua brand sio mchezo jamani. Diamond anajua soko la mziki na soko linamjua Diamond. Kwa hiyo anachokifanya Diamond kinakuwa kimenyoka, kiko planned. Wanasema kwamba kiuno kama mgumu. Sasa huyu ni mnenguaji au mwimbaji? Wasema kwamba ise kapendeza, lakini wasema kwamba watamchangamsha mpaka mkome mbwa nyie. Wanasema kwamba mambo ni fire, mambo ni moto. Wanasema kwamba kamepoza lakini kanalazimisha tu furaha. Sawa ndio acheze kama funza, anapekecha vima vya choo. Anasema kapoza jamani, wala tusimsifie sana na kwamba eti anajua kucheza, hapana, amepoza tu, kwendo huo na hakuna kitachobadilika. Amepoza tu. Kapoza kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment yako chini hapo nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, na kuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kusogeza taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tokea alama ya kengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa umeturn on notification kila unapopostia unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ciao, see you once you see me again.